Ambayo imekuwa ni nzuri sana machoni mwa wapenzi wa burudani Tanzania, ya wewe kumkutanisha King wa Crown pamoja na Harmonize.
Ndiyo.
Kila mtu ambaye ameona ile clip alipendezwa na kitu ambacho amekiona. Ilikuwa vipi?
Hapana, mimi sijapendezwa kwa sababu kuna namna nilimuona
Wewe hujapendezwa? Okay, sawa, mimi nilipendezwa. Hebu niambie uliwakutanisha vipi?
Mimi hapa kwanza nilimuhoji meneja wa Harmonize Chopa.
Okay.
Nikamwambia kuna changamoto yote baina ya watu wawili, akawa ananikimbia, Aida naye ananikimbia. Nikawafuata wasanii wenyewe. Nikamuuliza Harmonize, una changamoto yote, una shida yote na Alikiba? Akamwambia MWIJAKU, mimi sina shida na yule, ni legend bwana. Nikimuuliza Ali, una changamoto yote ya Harmonize? Akamwambia hapana bwana, mdogo wangu mimi nitakuwa vipi na changamoto naye? Mimi nilivyo vizuri. Nikagundua mameneja wawili wanawafitinisha hao wasanii kuto kufanya kazi pamoja na kuwa wawili.
We MWIJAKU bana, nisikilize mimi mtu mzima. Nilikuwa naitazama ile clip wakati Harmonize anazungumza na Alikiba na ilionyesha wazi kwamba Alikiba kuna vitu hakuvipenda.
Ndio. Alikiba ni mkubwa kuliko Harmonize. Kwa sababu kimziki amekaa kwenye mziki muda mwingi.
Hilo tunalijua.
Ndio maana Harmonize wakati anaongea naye akamshika mkono, naomba tukae nje tuzungumze. Yule ni kaka kwenye mziki.
Lakini Alikiba ni kama hakutamani kutoka nje.
Wewe ndio unasema hakutamani. Alikiba nilimwambia inuka.
Sasa ile picha si inaonyesha?
Video ya kwanza nilirekodi ni mimi hapa na ndio nilopost hii.
Yeah.
Mimi hapa nikaambia jamani, kinapikwa kitu hapa. Hapa kitatoka kitu cha sisi ama kitatoka kitu cha kula bata. Nani atamfunika mwenzie? Hawa hapa tayari wanazungumza, tutegemee jambo zuri. Wakainuana wakaenda nje.
Okay.
Nisikilize.
Nje waliongea nini?
Nje wakazungumza lini tufanye, akasema maamuzi hayo kwetu. Nikamwambia msiwashirikishe mameneja. Ndio maana mameneja walipokuja niliwafukuza nikawashika wenyewe wawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru.
Kinapikwa kitu. Kinapikwa kitu, chochote kinawezekana hapo. Chochote. He. Chochote kinawezekana. Je, itakuja ngoma ya CCM au ngoma ya kula bata? Asante sana. Wameshamalizana tayari, wameshakubaliana tayari. Itategemea studio gani watatumia mpya ambayo tumeizindua hivi karibuni. Niliwaambia.
Ndo wasira uje.
Raha sio raha. Mama ametuunganisha. Mama linalokuja sasa. Pembeni, namba picha pamoja. Mungu alipe maisha marefu, aniepushe na chuki, husa na uchawi. Jamani, Dodoma 2025 na baraka. Tunakwenda kufunga mtu. Kweli jua, kweli pumzikeni, pumzikeni, pumzikeni. Hayawi hayawi yamekuwa.